Tunawakaribisha sana watazamaji wetu katika somo la leo. Tutakuwa tunachambua kile kitabu Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, na tutazama katika kuangalia ile hadithi ambayo wameipatia kichwa Sabina. Ni hadithi ambayo imeandikwa na mwandishi anaitwa Winnie Nyaruri Ongechi. Kwa hivyo tunakukaribisha ili ukaweze kujua Sabina ni nani. Alafu kwa nini mwandishi akaita ile hadithi ama akaipatia kichwa Sabina? Alafu tutakuwa tunaangalia ni kwa nini ile hadithi ni kioo cha jamii. Tunakuuliza uandamane nasi hadi mwisho ili ukaweze kuelewa ile hadithi kwa kina. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Tunataka kuchukua fursa hii pia kuwashukuru watazamaji wetu ambao ni subscribers na wale huwa wanatazama video yote hadi inapokamilika, kwa sababu mmeendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Turudi katika kuangalia ile hadithi Sabina. Kwanza tutaanza kuangalia wahusika. Kuna mhusika anaitwa Sabina. Sabina ni mhusika mkuu, ni mtoto wa Nyaboke. Mhusika wa pili ni Nyaboke. Nyaboke ni dadake Ombati. Kwa hivyo Ombati ni mhusika wetu wa tatu. Ombati ni kakake Nyaboke, alafu ni mjomba wake Sabina, anaitwa Yunuke. Yunuke ni mkewe Ombati. Kuna Mike. Mike ni binamu yake Sabina, na utapata kwamba wana uhusiano mwema. Sabina na Mike wana uhusiano mwema, lakini wale binamu wenzake wanamtumia Sabina kama kijakazi. Tunaambiwa kwamba walipokuwa wanatoka shule ile inaitwa Golden Heart, walikuwa wanakuja kulaza damu huku wakimpatia kazi zote yule Sabina. Tuangalie mtiririko wa matukio, na ni kwamba tunapata huyu msichana ambaye ni Sabina amekaribia kufanya mtihani. Katika ukurasa wa 38 utapata pale amekaribia kufanya mtihani na ana mawazo mengi. Alafu tunaambiwa Jumapili ya mwisho kabla ya mtihani wa taifa darasa la 8 ilibua hisia mseto ndani ya moyo wa Sabina. Na utapata kwamba huyu msichana alikuwa na wasiwasi, yuko pale kwa mjomba wake. Mjomba wake alikuwa anaitwa Ombati. Alafu tunaambiwa huyu ambaye ni Yunuke ndiye anamsababisha huyu Sabina kuwa na mawazo, kwa sababu alikuwa anamtesa sana katika ile familia. Mwandishi anaturudisha nyuma kutumia mbinu rejeshi kutueleza jinsi ambavyo huyu msichana alivyozaliwa hadi wakati ambapo alifanya mtihani. Na kwa hivyo tunaambiwa yeye alizaliwa na mamake Nyaboke. Wakati huo Nyaboke alikuwa kidato cha pili. Kwa hivyo ni ile hali tunasema mtoto kupata mtoto. Na kwa hivyo yule Nyaboke alilazimika kuchukua jukumu la kumtunza yule Sabina, kwa sababu mwanaume yule ambaye alikuwa ni babake Sabina alikataa majukumu yake. Twende katika ukurasa wa 35 usikie jinsi ambavyo mwandishi anatueleza. Ukurasa wa 35 pale katika aya ya pili itakuwa shida na madhila aliyoyapata vilimkomaza kiakili na kimwili. Majukumu aliyotwikwa katika boma la mjomba wake yalimfanya ngozi yake kuota kea na makunyanzi. Dunia iliamua kumwonyesha shubiri pindi tu alipozaliwa na mamake. Tunaambiwa mamake Nyaboke alimzaa akiwa mwanafunzi wa kidato cha pili, na pindi tu alipojifungua Nyaboke alikatiza masomo yake akaanza kazi ya ulezi. Kwa hivyo yule ni mtoto ambaye amezaliwa katika hali ya umaskini. Unaona hata mama yake aliacha masomo ili akaweze kumtafutia huyu mtoto wake ambaye ni Sabina. Na tunaendelea kuelezwa kwamba ilifika wakati yule mama ama mamake Nyaboke akaiaga dunia. Tunaambiwa kwamba katika ukurasa wa 35 mambo yalienda kuwa mazuri hadi Sabina alipofika darasa la 4. Mwaka huo Sabina akiwa katika darasa la 4. Unaona, darasa la 4 mamake alishikwa na ugonjwa wa ajabu. Maradhi hayo yalianza kama kipele kilichotokeza shingoni. Wiki chache baadaye kipele kikatunga usaha na kuvimba. Nyaboke alipelekwa kwa mganga maarufu kijijini amkague. Kwa hivyo tunaambiwa yule mamake Sabina Nyaboke amekuwa mgonjwa, amevimba kipele pale shingoni na amepelekwa kwa mganga. Lakini au kupita muda mrefu yule mamake alifariki. Tetezi zikaja kwamba alikuwa amelaaniwa na mamake kwa sababu alikuwa amekataa wanaume wengi kuja pale, wale ambao walikuwa wanataka kumuoa. Na pili, huyu Ombati ndugu yake inasemekana kwamba alikuwa anataka kujitajirisha kutokana na mahari. Na kwa hivyo kifo kile chake Nyaboke kinaleta tetezi kwamba amelaaniwa labda na mamake ama ndugu yake Ombati. Kutoka pale yule Sabina baada ya kifo cha mamake tutamuona akielekea kwa nyanya na babu yake, na hakukaa muda mrefu hao pia wakafariki. Unaona huyu msichana anaandamwa na mikosi. Anaandamwa na mkosi baada ya mkosi mwingine. Kutoka pale yule msichana wakati ambapo nyanya na babu yake walifariki alikuwa darasa la 5. Kutoka pale akaelekea kwa mjomba wake ambaye alikuwa anaitwa Ombati. Ombati alikuwa na mke ambaye anaitwa Yunuke. Yunuke, jina lenyewe linakuonyesha huyu ni mtu ambaye ni mbaya, ni mhusika ambaye anachangia mateso, anamdhulumu sana huyu Sabina. Na tunaambiwa kwamba huyu msichana wakati ambapo alifika kule katika ukurasa wa 36, mwanzoni mambo yalimuia magumu kutokana na majukumu mazito aliyopewa. Siku zilipojikunja na kuunda wiki na miezi akuwa miaka, Sabina alipata uzoefu kukama ng'ombe, kuzoa kisonzo, kuuza maziwa, kuwapeleka mifugo malishoni na Kutekeleza majukumu yote ya nyumbani ilikuwa kama ada. Yaani ni kama alikuwa analipia ile hali ya kusomeshwa, ni kama kulipia malezi. Alitakiwa kuzifanya kazi hizi kila siku asubuhi kabla ya kwenda shuleni. Hata shule zilipofungwa hakupata afueni yoyote, kwani binamu zake walikuwa wanafanya nini? Wanamzidishia. Walikuwa wanamzidishia kazi badala ya kumpunguzia. Kwa hivyo unaona huyu msichana anafanya kazi nyingi. Hata binamu zake wanapokuja pale ambao walikuwa wanatoka shule ya Golden Heart, walikuwa wanamgeuza kuwa kijakazi wao. Ukurasa wa 36. Kwa hivyo yule msichana alikuwa anafanya hizo kazi zote, alafu anaelekea shuleni. Na tutapata kwamba huyu mama alikuwa anamtesa sana. Sasa umefika wakati wa kufanya mtihani katika ule mtihani wa darasa la 8. Na huyu mama inaonekana anamtesa sana. Na kwa hivyo ile siku ambayo tulimpata huyu msichana akiwaza, ile Jumapili, tulimpata akiwa anawaza sana kwa sababu mtihani wa kitaifa umekaribia. Utapata kwamba huyu msichana wakati ambapo alijiunga na wengine katika ule ukumbi, mwalimu mkuu alikuwa anaongea, utampata kwamba ana mawazo. Hebu sikiza. Sikiza hapa ukurasa wa 37. Sikiza maneno ya mwalimu mkuu ambayo yalimpa matatizo Sabina. Mtihani wa taifa wa darasa la 8 utaanza kesho saa 2 kamili asubuhi. Mnatakiwa kujipanga katika ukumbi huu kufikia saa 2 kasorobo asubuhi kwa siku 3 ambazo mtakuwa mkifanya mtihani. Yeyote atakayechelewa kufika, haya maneno yalimtatiza sana yule Sabina kwa sababu alijua kuna kazi ambazo alitakiwa kufanya kabla ya kwenda shuleni ama kabla ya kwenda kufanya mtihani. Kama vile nilikutajia zile kazi alikuwa anafaa kufanya. Na kwa hivyo mwalimu mkuu alimwandikia barua ya kupelekea mamake kwa sababu Sabina alijieleza kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alimuonea huruma kwa sababu baada ya kumpelekea ule ujumbe mamake ama yule ambaye ni bibi ya mjomba yake, yule bibi alimrukia kama simba. Hebu tusikize katika ukurasa wa 38. Wakati ambapo yule Sabina alifika nyumbani, Yunuke alikuwa amechemka kwa hasira. Saa 2 zilikuwa zimepita tangu wanafunzi waliosoma na Sabina wamhakikishie kwamba matayarisho ya mtihani yalikuwa yamekamilika. Sabina alifika nyumbani bila kujua hatari iliyomsubiri. Kabla ya kutua mkoba wake, Yunuke alimrukia kama simba anayelivamia windo lake, akamcharaza kwa bakora mfululizo bila kusema lolote. Alafu yule msichana anamjibu ama anamwambia yule Yunuke, anamwambia tafadhali nisamehe, ni barua iliyo nikawiza. Sabina alirai kabla ya kujinasua kutoka mikono mwa mwanamke huyu na kuchana mbuga, yani akakimbia.
Hebu sikiza maneno yake kwa Sabina, ukurasa wa 38. Kiokote, usiye na shukrani wewe, mjalana mkubwa, huogopi kunitajia kuwa umeanza kupokea barua za kijinga? Leo utarudi kwa huyo mwanaume anayekudanganya kwamba umekuwa baradhuli wewe, utanitambua. Uvundo ulimtoka mwanamke huyo, alibaki pale amejishika kiuno akimwapiza Sabina hadi alipotokomea kuelekea machungani. Kilio cha kwikwi kilimtoka na kuwafanya hata ng'ombe kumsikitikia. Kwa hivyo unaona huyu mama, huyu Yunuke anamtesa huyu mtoto, hata hataki kumsikiza. Anamwambia kwamba ameanza kupokea nini? Ameanza kupokea barua kutoka kwa wanaume. Sasa anamwambia arudi kule, na utapata kwamba huyu msichana hakuwa na mwanaume, bali alichelewa kidogo tu kumwambia mwalimu yaliyompata, kisha mwalimu akamwandikia ile barua. Unaona sasa ile barua hata hataki kuiangalia. Lakini utapata kwamba huyu msichana alikuwa anajikaza sana katika masomo, na walikuwa wanaandamana wakati mwingine na Mike akienda kule malishoni, walikuwa wanaenda kule kusoma. Utapata kwamba katika hadithi mwalimu mkuu baada ya kuona kwamba ametuma ile barua, labda huyu msichana Sabina alienda akamweleza kilichotokea, akaamua kumsaidia. Ikawa kwamba amemchukulia yale maziwa. Badala ya Sabina kwenda kuuza, alikuwa anayachukua, alafu yule mtoto anaenda kufanya mtihani. Na utapata kwamba wakati ambapo mtihani ulitangazwa, huyu mzee Ombati alikuwa amefika pale nyumbani. Kukumbuka alikuwa anaishi kule Nairobi, alikuwa anafanya kazi kule, na kwa hivyo wakati wa kutangazwa kwa mtihani alikuwa amefika pale. Tunaambiwa alikuwa amefika pale nyumbani. Kwa hivyo alikuwa amefika nyumbani, na tunaambiwa kwamba matangazo ya mtihani, ukurasa wa 39, matangazo ya mtihani wa kitaifa yalipomkuta Sabina shambani, yalimkuta Sabina shambani akipakaza kisonzo. Mjomba wake alikuwa anafanya matayarisho ya kupokea mahari. Unaona, huyu mjomba wake alikuwa ashamuona kama tambara mbovu, anajitayarisha kupokea nini? Kupokea mahari kutoka kwa mwendesha pikipiki, jamaa wa bodaboda. Alikuwa anajitayarisha kupokea. Kwa hivyo hakuwa na haja ya Sabina kuendelea na masomo. Alikuwa anafikiria yule msichana atafeli katika mtihani, na kwa hivyo alikuwa amejitayarisha kupokea mahari kama vile alivyokuwa anajipanga kujitajirisha kutokana na mahari ya dadake Nyaboke.
Sasa tunaambiwa kwamba mjomba wake alikuwa anafanya matayarisho ya kupokea mahari kutoka kwa mwendesha pikipiki. Familia nzima ilikuwa inajishughulisha na maandalizi ya mapochopocho kiasi cha kutotambua kwamba matokeo yalikuwa yakitangazwa. Punde wageni watarajiwa waliwasili tayari kumchukua mke wao. Wakati waliendelea kula, umati wa watu waliokuwa wakiimba nyimbo za kumsifia Sabina ulifika pale. Hakuna aliyetoka nje kuona waimbaji walikuwa kina nani na waliimba kwa nini. Wageni walioleta mahari walidhani kuwa mwenyeji wao alikuwa amewaalika watu kuja kusherehekea ndoa ya bintiye. Naye mwenyeji akadhani kuwa wageni waliwaalika watu waje kiza mke nyumbani. Kwa hivyo mwandishi ametumia mbinu ya sandfa. Pale matendo mawili yanatendeka bila kutarajiwa. Matendo mawili yametendeka bila kutarajiwa, kwamba huyu Ombati alikuwa ametayarisha apokee mahari ya Sabina. Kwa upande mwingine, wanahabari wamefika pale kumjua yule msichana amepita mtihani, na kwa upande mwingine wale ambao walikuwa wanataka kumchukua Sabina kama msichana kuolewa na jamaa wa pikipiki wamefika pale. Kwa hivyo mwandishi ametumia mbinu ya sandfa, matendo mawili kutendeka bila kutarajiwa ambayo yana uhusiano. Na kwa hivyo walifika pale wakaanza kuongea na Ombati, wakasema, ukurasa wa 39, tunamtafuta. Sema Ombati alitoka nje mara moja na kukutana na wanahabari waliokuwa na vinasa sauti na kamera. Umefika Ombati, ni mimi, alitangaza kwa furaha. Tunamtafuta mwanao ambaye amefanya vyema katika mtihani wa darasa la 8 ambao matokeo yake yametangazwa leo, ripota mmoja alimwambia. Alafu unapata huyu jamaa kwa sababu alikuwa anatarajia ni mtoto wake atapita, anamuita Mike, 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 Joe. Unaona alikuwa na furaha sana. Nilijua utafanya vyema mwanangu, Ombati alijigamba. Na wakati ambapo Mike alitoka nje kusikia aliloitiwa. Ripota wa kwanza kumwona Mike alimgeukia Ombati na kumwambia, tunamtafuta Sabina Manoti, mwanafunzi wa 8 bora nchini. Maneno ya ripota huyu yalimwingia Ombati masikioni yakasalia huko, hayakufika akilini. Mwalimu mkuu alipenya kwenye umati uliokuwa umeanza kuwa mkubwa na kumtaka Ombati awaelekeze alikokuwa Sabina. Kabla ya Ombati kuwajibu, Sabina alifika nyumbani. Amevaa rida kuukuu huku harufu ya samadi inamvuka. Watu waliokuwa wakimngoja walimzoa juujuu na kuanza kuimba tena. Ombati aliwafurusha wageni waliokuja kumwona Sabina pamoja na mifugo wao. Baada ya kufanya hivyo, alijiunga na Sabina kuhojiwa na kupigwa picha. Alijitanua jinsi alivyotunukiwa kumlea mwana mwepesi masomoni. Hivyo unaona huyu jamaa Ni jamaa ambaye ni wazee ambao ni watu wabaya katika jamii. Wazee kama hao utawapata katika jamii tunayoishi. Kwa hivyo hadithi hii ni kioo cha jamii. Kuna watu ambao wafanya watoto wa wengine kupitia hali ngumu, wanawatesa eti kwa sababu ni watoto wa ndugu zao ama ni watoto wa dada zao. Wanawatesa. Ama utapata wengine wanawatesa wafanyikazi wao kwa sababu sio watoto wao. Huyu jamaa licha ya kwamba Sabina anafanya kazi ngumu pale kwake, unapata kwamba anaanza kujigamba hapa vile ambavyo amesomesha mtoto mwepesi masomoni. Kwa hivyo hadithi hii imetueleza Sabina ni nani, imetueleza kwamba hadithi hii ni kioo cha jamii, kwa sababu mambo haya katika hiki kitabu hutendeka katika jamii tunayoishi. Tumemaliza mtiririko wa matukio. Kuna maudhui ambayo yamepatikana pale. Kuna maudhui ya ushirikina, kwamba anapelekwa kwa mganga. Yule Nyaboke alipokuwa mgonjwa alipelekwa kwa mshirikina ama mganga ambaye alifanya nini? Mganga alieleza kuwa kipele kile kilitokana na laana. Kwa hivyo kuna ushirikina. Kuna maudhui ya matibabu, mganga alifaa kumtibu Nyaboke. Kuna maudhui ya elimu. Huyu Sabina alikuwa anasoma kwa bidii sana, na mwishowe tunaona amefanya mtihani wa darasa la 8 na amepita. Kuna maudhui ya ndoa, kuna ndoa kati ya Yunuke na Ombati. Utapata kwamba ndoa hii ina watoto kama vile Mike na binamu wake. Kuna ndoa iliyokuwa kati ya Nyaboke na Jana Dume ambalo lilikataa majukumu. Ile ni ndoa ambayo haikufaulu, ilipata matatizo kwa sababu yule mume alikataa majukumu. Na pia katika lile udhui la elimu kuongeza, yule mamake Nyaboke, yule mamake Sabina alikuwa anasoma kisha akashika mimba. Kwa hivyo akaachana na masomo. Kuna maudhui ya malezi. Kuna malezi ambayo huyu Sabina amepata kutoka kwa mamake kuelekea kwa nyanya zake, akakuja kwa Ombati, yale malezi amepata pale. Kuna maudhui ya unyanyasaji. Ombati na bibi yake Yunuke walikuwa wanamtesa yule msichana ambaye ni Sabina. Kama kuna maudhui mengine msikilizaji unayajua yametokana na hii hadithi, tuandikie kwa comment. Tuandikie kwa comment na tutashukuru sana. Kuna mbinu za lugha ambazo zimetumika. Kuna kuchanganya ndimi, kama vile tumesoma neno golden heart. Amechanganya, ameleta lugha ya Kiingereza pale. Kuna mbinu rejeshi, mwandishi ametueleza jinsi ambavyo Sabina maisha yake yalivyoanza tangu kuzaliwa mpaka wakati ambapo tunapata kwamba akienda kwa mjomba wake Ombati. Kuna mbinu ya masimulizi, ya mwandishi amesimulia ile hadithi. Kuna mbinu ya hadithi ndani ya hadithi. Ile hadithi yake Nyaboke imo katika ile hadithi ya Sabina. Kuna mbinu ingine gani? Kuna mbinu ya taswira. Kuna mbinu ya taswira. Kuna pahali tunachorewa mazingira wakati ambapo huyu Sabina anafika pale katika umati wa watu akiwa anavuka, tuliambiwa anafanya nini? Anatoa uvundo.
Ile ni taswira na jinsi ambavyo huyu msichana alikuwa anafanya kazi nyingi. Tunaweza tukaiona ile taswira ya kwamba anafanya kazi nyingi pale kwa nani? Pale kwa Ombati, mjomba wake. Katika kuangalia wahusika, Ombati unaweza ukampatia sifa ya ukatili. Yeye ni katili, yeye ni mnyanyasaji, Yeye ni mwenye wivu. Akiwa na bibi yake wanamuonea wivu huyu msichana. Kama huyu bibi yake utapata kwamba anamuita yule msichana Kiokote. Anamuita Kiokote, usiye na shukurani wewe. Ukurasa wa 38, mjalana mkubwa, uogopi kunitajia kuwa umeanza kupokea barua za kijinga. Kwa hivyo ile inaonyesha kwamba kuna hiyo sifa. Hawa ni wenye wivu, ni wakatili, wote ni katili. Wote ni wanyanyasaji. Sabina utampatia sifa kama ni mwenye bidii, utampata ni mwenye bidii kwa sababu alitia bidii sana katika masomo yake hadi akafanya nini? Akafaulu. Utapata kwamba ana sifa kwamba ni mvumilivu, alivumilia yale mateso yote alikuwa anapata kwa yule jamaa Ombati. Kuna sifa ingine yake Sabina ni mtiifu, ni mtiifu. Alikuwa anatii wale, alikuwa anawatii wale wazazi ama yule mjomba wake na bibi yake Ombati na Yunuke. Kama kuna sifa nyinginezo unazijua msikilizaji, tuandikie katika comment hapo chini. Tuandikie wakati ambapo wanafunzi wengine watakuja kuchambua hii hadithi, watapata na watanufaika kutokana na hilo. Tumefika mwisho wa somo, lakini video ambayo tutaitengeneza ambayo inafuata itakuwa inaangalia mbinu za lugha, maudhui kwa kina, wahusika na sifa zao. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii hadi mwisho. Hadi wakati mwingine.